Wanaamini watakuja salama na wataondoka salama. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu Samia kwa namna unavyopeleka nchi yetu. Kwa hiyo ziara ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour peke yake haileti watalii, bali inaifungua nchi kwenye uchumi na inaifungua nchi kwenye dini. Dini zingine ambazo zitataka kufanya kongamano zao Tanzania wanakaribishwa, taratibu zifuatwe ili na wao waumini wao wapate fursa za kujua dini zao. Namshukuru sana Mfalme wa Morocco kwa namna alivyotuchangia msikiti huu na namna foundation hii ya Mohamed wa Sita inavyoweza kusaidia Waislamu katika nchi yetu. Shughuli za dini, kitu kikubwa ni hofu. Ukishakuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, ujue wewe umekamilika. Kama una hofu, jitizame mara mbili. Maonesho kama haya yanasaidia kukupa hofu, yanakuonyesha vitabu vilivyoandikwa miaka zaidi ya 800, 900, miaka zaidi ya 1000 iliyopita. Kwa hiyo ile hofu ukiipata, na wewe utajikuta unakuwa mcha Mungu kwa imani ya Kiislamu ambaye mimi ni Muislamu, na utakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu kwa imani ambayo ya dini yako ambayo na wewe itakuwa itakufundisha hayo mambo. Kwa hiyo leo tunafungua haya mambo, maonesho haya ambayo yataonesha history za kidini, maandiko, maandishi ya zamani ambayo yalipoanza na lugha ya Kiarabu, kuonyesha namna gani enzi za nyuma walivyokuwa wanawasiliana kwa njia za karatasi. Mimi nishakwenda Morocco mara mbili tatu, nchi na amani, nchi na umoja, wanaendeleza umoja wao. Kwa hiyo tunawapongeza sana Morocco kwa namna wanavyoendesha serikali yao, wanavyoendesha wananchi wao na amani ambayo wanaiweka katika taifa lao. Nakupongeza sana katibu wa foundation ya Mohamed wa Sita ambao na wewe sasa leo hapa umekuja kushuhudia mashindano haya. Lakini chukua nafasi hii binafsi kumshukuru mufti wetu. Toka mufti ameingia katika nafasi hii mambo mengi yamebadilika. Uislamu umekuwa uwepesi kuufuata. Watu wengi wanafikiri dini ya Uislamu ni ngumu. Dini ya Uislamu haina ugumu. Ugumu tunajipa sisi. Lakini mufti amejaribu kuifanya ni nyepesi, mradi tu uwe na nidhamu. Nidhamu ya kwanza kwenye Uislamu ni usafi. Lakini tunamwogopa Mungu. Na hilo peke yake linatosha. Unaweza kukuta mtu mkali kwenye dini lakini hamuogopi Mungu. Lakini sasa sisi tunamuogopa, mimi hasa binafsi namuogopa sana Mwenyezi Mungu. Naona makila nikienda kusali nahisi kama ndio sala yangu ya mwisho. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila laheri, ampe uzima, ampe uhai mfalme wa Morocco wa sita, amjalie maisha mema, amjalie umri mkubwa, ampe utawala bora, ampe hekima, ampe nuru kwenye taifa la mama Tanzania ni Mama Samia Suluhu Hassan. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri, na inshallah Mwenyezi Mungu, haina haja kugombana, haina haja kutupiana maneno, haina haja kukrafishana. Mwenyezi Mungu ndiye atakayeamua siku ya mwisho nani amchukue. Kwa sisi wote tunaomba Mwenyezi Mungu atuchukue siku ya mwisho, atupeke kwake, tukae naye, tukae kwenye pepo, tufurahi naye, na ndio yawe makazi yetu mpaka mwisho. Nashukuru tena Morocco for the assistance and benefit that your government and your Excellency King Mohammed is providing to Tanzania. Convey our message to him that we very much appreciate the relation that we have between our two countries. And we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to give him more wisdom and life, that he rules and guides the Moroccan people to be one nation, under one God, under one king. Thank you very much.
Ashapita.
In Morocco, this Holy Quran was written by 75,000 women in the same edition. النسخة الوحيدة في العالم التي هي نسوية، the only 100% female edition made in the worldwide. وهذا المصحف الشريف أيضا written by writing and calligraphy.
Karne tatu
Na huu umepita karne na ushei. Kwa hiyo tafsiri iliyotubeba kwa kipindi chote, yani ya Farsi na ya barua na hizi mbao zote zilihifadhiwa katika eneo maalum, maeneo maalum ambayo tumeyapatia kibali ya kuja hapa kwa ajili ya maonyesho. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya wametuonyesha njia, inshallah na sisi katika mashindano yetu ya mwezi wa Ramadhani na mengine, mashekhe wa mikoa wamehamasika, watatuonyesha turathi al-Quran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.